Habari za wakati huu, karibu kwenye Msasa Makala, ambapo leo tunakuletea makala kuhusiana na michuano ya kombe la dunia. Jina langu ni Godson Mbilinyi, mimi nikiwa kama msimulizi. Mwandaaji wa makala haya anaitwa Damas Ngimba. Karibu twende pamoja. Kombe la dunia limewadia, ili basi tuweze kushuhudia maajabu ya soka duniani ambayo yatakuwa yakiwekwa katika viunga vya nchi ya Qatar. Ni michuano ambayo itakwenda kushirikisha timu 32 ambazo kati ya hizo kuna timu kutoka Afrika ambazo kwa mara nyingine tena zimepata nafasi ya kuliwakilisha bara la Afrika kwenye michuano hii. Hawa ni Ghana, Cameroon, Morocco, Tunisia pamoja na Senegal, huku wakiwa na matamanio mapana ya kufanya makubwa zaidi ya yale ya mwaka 2018 pale Urusi, ambapo tulitokwa na aibu kubwa. Nakumbuka mwaka 1974 timu ya taifa ya Zaire ilipoweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kufuzu na kuiwakilisha Afrika, huku akipewa supu ya moto sana ya magoli 9-0 kwenye mechi moja tu. Mwaka 1978 ndipo Tunisia ikawa ndo timu ya kwanza kutoka Afrika kushinda mechi kwenye michuano ya kombe la Afrika duniani. Mwaka 1978 ndipo Tunisia ikawa ndo timu ya kwanza kutoka Afrika kushinda mechi kwenye michuano ya kombe la dunia pale ambapo waliicharaza vibaya sana Mexico. Sitosahau mwaka 1982 ambapo Afrika ilichachawa vibaya sana na kuwa mbogo hatari. Kwanza, timu ya taifa ya Algeria iliwaadhibu Ujerumani Magharibi kichapo kikali, huku Austria pamoja na Ujerumani wakiungana kumtoa Algeria. Mwaka 1986 timu ya taifa ya Morocco iliongoza kundi mbele ya wababe Uingereza, Ureno pamoja na Poland, huku akipoteza mchezo wa mzunguko wa pili dhidi ya Ujerumani Magharibi. Mwaka 2002 timu ya taifa ya Senegal wakimcharaza bingwa mtetezi Ufaransa na kufuzu kwenda robo fainali huko Korea Kusini. Mpaka sasa ni mataifa 13 tu kutoka Afrika ndiyo yameweza kufuzu na kuiwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia. Cameroon mara 7, Nigeria mara 6, Morocco mara 5, Tunisia mara 5, Algeria mara 4, Ivory Coast mara 3, Misri mara 3, Ghana mara 3, Afrika Kusini mara 3, Senegal mara 2, Zaire mara 1, Angola mara 1 pamoja na Togo mara 1. Huku Misri ikiwa ndo timu ya taifa ya kwanza kufuzu ikiwa ni mwaka 1934, huku wakifanya hivyo kuanzia mwaka 1970 kuendelea mpaka sasa. Kombe la dunia ambalo lilianza kwa kuwa na timu za taifa 8 tu zilizokutana huko Uruguay mwaka 1930 mpaka kuwa na timu za taifa 32 zilizokutana huko Urusi mwaka 2018, na sasa wanatarajia kuwa na timu 48 huko mwaka 2026. Lakini yale yaliyotokea kwenye kombe la dunia mwaka 2018 kule Urusi yasiharibu picha nzuri ya soka la Afrika, kwani ni miaka 4 sasa imekwisha kupita, na katika ulimwengu wa soka miaka 4 ni mingi sana kwenye kuibadilisha timu kuanzia benchi la ufundi, mifumo mpaka utimamu wa uchezaji wa mpira uwanjani. Wengi huamini kuwa timu kutoka Afrika ni wasindikizaji, ila kombe la dunia la mwaka 2022 pale Qatar inaweza kuwa ni nafasi nyingine nzuri kwa Afrika kung'aa kidunia na kupata heshima inayostahili. Ingawa hatujafanya vyema sana kimataifa, lakini kuna wachezaji wa Kiafrika ambao wameacha alama kubwa kwenye michuano hii. Je, ni nani amemsahau mkongwe na fundi wa mpira kutoka Cameroon, Babu Roger Milla? Babu Roger Milla ambaye alifanya maajabu makubwa sana kwenye kombe la dunia kule Italia mwaka 1990, mchezaji ambaye alitangaza kustaafu mpira ila si mmoja tu kutoka kwa Rais Paul Biya, basi akakubali kurudi kuiwakilisha Cameroon kwenye kombe la dunia. Bado sijasahau ule mtindo wake wa kushangilia kwa kuzunguka bendera kwenye kona ya uwanja. Akili bado nakumbuka vyema siku ambayo alifanya maajabu yake ya kipekee kwenye mchezo wa robo fainali ambapo Cameroon alikutana na Uingereza. Mchezo ule ulikuwa mzito sana kiasi kwamba Uingereza alishinda kwa goli 3-2, huku wachezaji wa Uingereza wakishangazwa sana na uwezo wake Roger Milla. Roger Milla akaifanya Cameroon kuwa timu ya kwanza ya taifa kutoka Afrika kufika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kombe la dunia. Ni Roger Milla ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa mchezaji wa tatu kwa kuwa na umri mkubwa katika michuano ya kombe la dunia pale Marekani kwenye kombe la dunia mwaka 1994, huku akiwa mchezaji mwenye umri mkubwa kufunga goli kwenye michuano ya kombe la dunia, akifanya hivyo mwaka 2018 pale Urusi, wakati Kameruni akipokea kichapo cha mbwa mwizi cha magoli 6-1. Je, ni nani ambaye hakutoa machozi usiku ule ambapo tulishuhudia Luis Suarez akiunawa mpira ambalo ulihitajika uipitishe Ghana kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia? Huko kwa Madiba mwaka 2010, Asamoah Gyan akiongozana na nyota wengine kutoka Ghana kuwasumbua vilivyo Uruguay. Mwaka 2010 ndipo ulikuwa mwaka wa dhahabu kwa Asamoah ambaye aliwashikisha adabu Serbia, Australia pamoja na United States kabla ya ndoto zake kuvurugwa na Suarez. Kuna mtu ambaye hafahamu shughuli ya fundi wa soka Rigobert Song ambaye kwa sasa ndo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Cameroon, huku akiwa ametulia na rekodi yake ya michezo 137 katika kipindi cha miaka 17 ya soka akiwa Cameroon, hii ikijumuisha michuano ya kombe la dunia kwa mara 4, namba ambayo ingekuwa 5 kama Cameroon angefuzu michuano ya mwaka 2006. Ni Rigobert ndiye ambaye alipata kuitwa kwenye timu ya taifa akiwa na miaka 17 tu, akiwakilisha timu yake kwenye michuano ya kombe la dunia ya mwaka 1994 huko Marekani, huku akicheza michezo miwili tu dhidi ya Sweden pamoja na Brazil, ambapo alipata adhabu ya kadi nyekundu na kumfanya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kwenye historia ya michuano ya kombe la dunia kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Usichokijua ni kuwa kulikuwa na tofauti ya miaka 24 kati ya Roger Milla na Rigobert Song ambao wote walicheza timu moja, na hii inabakia kuwa ndo tofauti kubwa ya miaka baina ya wachezaji wa timu moja kwenye historia ya michuano ya kombe la dunia. Ingawa Rigobert Song alirejea tena kwenye michuano ya kombe la dunia kule Ufaransa mwaka 1998 huku akipata tena kadi nyekundu akicheza dhidi ya Chile. Basi hapo Rigobert Song akawa mchezaji wa kwanza kutolewa kwa kadi nyekundu kwenye michuano miwili ya kombe la dunia, rekodi ambayo ilikuja kufikiwa na Zinedine Zidane. Nenda Uingereza kisha uliza maajabu ya El Hadji Diouf ambaye alikwenda kwenye michuano ya kombe la dunia mara moja tu, ile ya mwaka 2002 akiwa na Senegal, huku akiweka historia ya kuwa timu ya kwanza kutoka Afrika Magharibi kufika robo fainali, huku ikiwa na mpira bora sana na Diouf akawa ndo fundi mkuu. Diouf ambaye alikuwa msanifu mzuri sana wa kucheza mpira, kutengeneza nafasi ya magoli na baraka zilikuwa juu yake pasipo kufunga goli hata moja, ila alikuwa kwenye kikosi bora cha michuano ya kombe la dunia, huku akikumbukwa kwa uwezo na ustadi wake kwenye kukabidhi vipigo kwa timu za taifa za Ufaransa na Sweden, huku akikaza kamba vilivyo kwenye michezo dhidi ya Denmark pamoja na ule mchezo mtamu dhidi ya Uruguay ambapo walitoka suluhu ya magoli 3-3. Na kumbuka alivyowashangaza Waturuki ambao walichanganyikiwa kwenye dakika 90 kwa kutoka suluhu, huku dakika 30 za ziada zikilala upande wa Uturuki ambao waliponea chupuchupu kwa goli moja. Mwaka 2008 alitangaza kustaafu soka, lakini aliacha kumbukumbu ambazo mpaka leo zinaishi mioyoni mwetu. Eto'o, fundi wa mpira kutoka Cameroon, fundi ambaye aliwashangaza watu kwenye dimba la Camp Nou Uhispania pamoja na Stamford Bridge pale darajani Uingereza. Ni Eto'o ndiye ambaye alipata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon akiwa na miaka 15 tu mwaka 1997, huku siku iliyofuata akisherekea sikukuu ya kuzaliwa na kutimiza miaka 16. Eto'o alikuwa ni mmoja kati ya vijana wenye umri mdogo sana kwenye michuano ya kombe la dunia ya mwaka 1998 iliyofanyika huko Ufaransa. Mwaka 2002 Eto'o alipambana sana na kufunga goli dhidi ya Saudi Arabia, ingawa michuano hiyo haikuwa na baraka kwa Cameroon. Eto'o yuko nyuma ya Asamoah Gyan pamoja na Roger Milla, huku Eto'o akiwa ni mchezaji wa tatu kwa kuwa na magoli mengi kwenye michuano ya kombe la dunia. Mwaka 2019 Eto'o alistaafu kucheza soka na kwa sasa ni rais wa shirikisho la soka Cameroon. Mtazamaji, tumekudadavulia machache juu ya kombe la dunia hasa kwa upande wa bara la Afrika. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya mwandaaji na mwandishi wa makala haya Damas Ngimba, msomaji wako ni Godson Mbilinyi. Asante, mpaka wakati mwingine, kwa heri. Wakati mwingine.